Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuwe na muda wa kuomba leo na kesho na kesho kutwa pia tuwe na muda wa kuomba. Kuna mambo yako kwenye moyo wangu, kama ingekuwa kuna namna mtu anaweza akachukua kitu kwenye moyo wake akamhamishia mwingine, halafu akaanza kukielewa kama anavyokielewa, akaanza kukiona kama anavyokiona, jambo hilo ningelifanya nikawahamishia. Kuna kitu mimi naelewa, lakini ninagundua si wengi wanaelewa kwa namna ile ninavyokielewa. Tangu tulipoanza mwaka huu, sasa tunaelekea kuumaliza. Ukishaona umeingia mwezi wa saba, ndio mwaka umeenda huo. Mimi picha nilipata ya huu mwaka, sijaona kama kuna hata robo ya kanisa walifanikiwa kuelewa picha ya huu mwaka wakati nilipokuwa nikieleza mwaka ukianza. Lakini tulipoenda Pasaka ya mwezi wa 4 mwaka huu tena, Mungu akahuisha ile picha na nikaisemea kwa muda mrefu sana, na tukaingia kwenye maombi mwezi wa 5, lakini bado tukiendelea nagundua kama si wengi wanaelewa wala wanaona. Ndio maana nikasema kama kuna uwezekano ungekuwa muujiza wa namna hiyo upo, mtu akachukua kitu anachokielewa moyoni mwake na anachokisikia moyoni mwake akakibeba kama kilivyo akampandikizia mtu mwingine, huo utaratibu ningeufanya nikawapandikizia, lakini ni jambo nalo Mungu hakuruhusu lifanyike hivyo. Alisema, alituachia utaratibu huu huu wa kila mmoja kusikia, na halafu kwa utashi wake akapokea, na kwa utashi wake akaamini, na kwa utashi wake akachukua hatua, yani bila kulazimishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utashi huu nao ni kitu cha ajabu sana. Utashi huu Mungu ametupa uhuru wa kuutumia. Kwa ukiamua utumie utashi wako vizuri ni wewe, lakini ukiamua pia utumie utashi wako vibaya pia ni wewe. Mungu ametupatia tu utashi, kila mtu aamua anatumiaje utashi wake. Sasa bahati mbaya kuna wengi hatujuaji kutumia utashi wetu. Mara nyingi wengi utashi wetu hatuutumii kwa manufaa, tunautumia vibaya utashi wetu. Na Mungu alituacha na hilo, yani hana namna nyingine ya kutusaidia, kwa sababu alivifunga vitu vyote vifanye kazi kutokea kwenye utashi. Na ndio maana Adam na Hawa waliharibikiwa na sisi tukaathirika na kule kuharibikiwa. Aliwafanyia kila kitu kizuri na hakuweka kibaya kwenye maisha yao, lakini akapanda mti mmoja kwenye bustani unaoitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mingine yote haina matatizo, ukiwemo na wa uzima, maana wa uzima pia ulikuwepo. Alafu inaonekana yote miwili ilikuwa jirani, ule wa uzima na ule ujuzi wa mema na mabaya ilikuwa ni miti miwili ipo katikati ya bustani na iko jirani. Sasa huu wa uzima wanaruhusiwa kula, halafu huu wa ujuzi wa mema na mabaya wamekatazwa wasile. Na kila kitu wakaambiwa matokeo yake. Huu mti wa uzima unasababisha waishi milele. Huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya unawafanya wakiula matunda yake wafe, yani wapoteze uzima wa milele. Halafu Mungu akawachia utashi, yote ipo na matunda yale, ndugu yangu, yanaiva mpaka yanadondoka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesema msile, sio kwamba hauzai matunda, unazaa matunda, yanaiva, yanapendeza, yanaiva mpaka yanadondoka. Na Mungu amesema msile, mkila mtakufa. Kwa wanayaona lakini hawawezi kula kwa sababu wakila watakufa. Lakini sasa Mungu amewaacha kwenye utashi. Kwa hiyo siku moja miongoni mwa wale waliokuwa viumbe wanaishi nao kwenye bustani, Anaitwa nyoka, shetani akamwingia, au kwa lugha nyingine shetani akavaa sura ya nyoka wanayemfahamu siku zote, maana nyoka walikuwepo. Nyoka ni miongoni mwa viumbe Mungu aliumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani akavaa sura ya nyoka, akajibadilisha sura, umbile, akawa nyoka, ila nyoka anayezungumza kama wanadamu. Sijui kama viumbe vyote nyakati hizo vilikuwa vinazungumza kama wanadamu, sina hakika kwa sababu Biblia haijasema. Na kama vilikuwa vizungumzi kama wanadamu, basi nyoka siku hiyo akazungumza kama mwanadamu. Nyoka kawaambia maneno ambayo yalikuwa yanawafanya kutokee namna fulani ya kujenga, kutifua au kutibua utashi wao ufanye maamuzi kati ya mambo mawili, kula au kutokula, kufa au kuishi. Yale maneno ya nyoka yakawakolea sana. Maandiko yanasema baada ya kuyasikiliza wakaanza kuusogelea. Yule mama akausogelea ule mti, akaanza kutazama upya, akaanza kugundua vitu ambavyo ni kama huko nyuma alikuwa hajavigundua. Akaanza kugundua mti huu wapendeza macho. Nadhani kabla ya hapo alikuwa anaupita mbali au anaupuza tu, Mungu after all hatuli huu, anaupita tu kama kawaida, lakini zamu hiyo akaamua kuutazama kimaalum. Alipoutazama kimaalum, Musa anaandika anasema, mwanamke yule akaona ule mti wapendeza macho. Ndipo tangia siku hiyo kikazaliwa kitu alichoandika Yohana kwenye waraka wake kinachoitwa mtu asipende dunia wala yaliyomo katika dunia. Kwa sababu mtu akipenda dunia na mambo yaliyomo, yaani tamaa ya macho. Kwa hilo neno tamaa ya macho likazaliwa kwenye macho ya mwanadamu kwa mara ya kwanza alipoutazama ule mti kwa mtazamo mpya, akapata tamaa ya macho, akaona wapendeza macho. Macho kwa mara ya kwanza yakaanza kuwa yanafanyika kuwa mlango wa tamaa inayoitwa tamaa ya macho. Haleluya, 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 haleluya. Alivyozidi kuangalia zaidi, akagundua pia wafaa kwa chakula. Musa anaandika anasema, akaona si tu wapendeza macho, lakini pia wafaa kwa chakula. Ikazaliwa tamaa ya pili ambayo Yohana aliandika akasema, msipende dunia na yaliyomo, yaani tamaa ya mwili. Ikazaliwa pia kitu inaitwa tamaa ya mwili. Tamaa ya macho ikazaliwa, na hapo hapo pia tamaa ya mwili ikazaliwa alipoona wafaa kwa chakula. Voendelea kuona zaidi, akagundua pia wafaa kwa maarifa. Kiburi cha uzima kikatokea na chenyewe. Vitu vitatu viko kwenye dunia, na Yohana asema mtu akiipenda dunia amependa hivyo vitu vitatu. Mtu yeyote akipenda dunia amependa vitu vitatu. Kimoja kinaitwa tamaa ya macho, kingine kinaitwa tamaa ya mwili, kingine kinaitwa kiburi cha uzima. Na mtu yeyote akipenda dunia akapenda hivyo vitu vitatu, Biblia inaandika nasema kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yaani mtu akishapenda dunia Yanakapenda hivyo vitu vitatu, asirudi tena kudanganya kwamba bado anampenda Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Asipende tamaa ya dunia, akapenda tamaa ya, asipende tamaa ya macho, tamaa ya mwili, na kapenda na kiburi cha uzima, alafu akageuka akasema na Baba ninampenda. Biblia inasema mtu huyo kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kwa vitu hivyo vikazaliwa kwa mara ya kwanza. Baada ya vitu hivyo kuzaliwa, utashi ukafanya kazi, ukakubaliana tule. Inafaa kwa mambo yote hayo, inafaa kwa kula, kwa mwili yani, inafaa kwa maarifa, kiburi, inafaa pia kwa macho kutazama, tule. Wakala. Na Mungu alikuwa hana namna, maana aliwaumbia ndani mwao uwezo wa kuamua kwa utashi wao. Walipokula sasa, wamekula, hakuna namna, inabidi wapoteze uzima wa milele. Wakapoteza uzima wa milele. Mungu alipoona mambo yalivyotokea hivyo, akafanya nini? Akawatoa kwenye ile bustani, akawaondoa. Alipomaliza kuondoa, akaweka kerubi, kerubi au serafi? Kerubi. Kaweka kerubi, yani malaika aitwaye kerubi. Jumapili wale mlikuwa Sunday school mnakumbuka tulizungumza mambo hayo. Haleluya. Akaweka kerubi. Kazi ya yule kerubi, ana upanga unazunguka, unageuka huku na huku. Ule upanga shughuli yake ni kushughulika na mwanadamu atakayejaribu kurudi tena. Na kinacholindwa pale si bustani, kinacholindwa ni mti wa uzima. Asije akala tena matunda ya mti wa uzima akaishi milele. Maana sasa ameshakaribisha kufa kwenye maisha yake. Asije akakatiza tena akarudi pale akachukua tunda la mti wa uzima akala tena halafu akaishi milele. Maana ameshaondolewa jambo linaloitwa kuishi milele. Haleluya.
Amen.
Ameshaondolewa jambo linaloitwa kuishi milele. Asije akarudi pale akala mti wa uzima tena akaishi milele. Ili asiishi milele, bustani ikalindwa kweli kweli na kerubi. Upanga wake ni wa moto, alafu unageuka huku na huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwanadamu anaokokaje? Ilibidi Mungu ule uzima auweke katika mwanawe. Haleluya. Yesu Kristo. Ili mtu pekee atakayefanikiwa kupata tena uzima wa milele ni yule ambaye ataweka maisha yake ndani ya Yesu. Vinginevyo, tofauti na hapo, hakuna uwezekano tena wa mtu kupata uzima wa milele. Mungu akaweka uzima ule wa milele ndani ya mwanawe. Ndani mwake ndimo mlimokuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza. Haleluya! Mungu akaweka uzima ule ndani ya mwanawe, ambao mwanzo walikuwa wanaupata kwenye lile tunda la mti wa uzima uliokuwa bustanini. Mungu akachukua uzima ule akaweka ndani ya mwanawe. Haleluya! Ili mtu apate uzima wa milele kwa kumwamini mwana pekee wa Mungu. Asiyemwamini hanao huo uzima. Yohana anasema nimewaandikia maneno haya ili mpate kujua kwamba Mnao uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Nimewaandikia mjue kwamba mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Asiyemwamini hanao huo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatupenda, ametupa utashi ndani mwetu, si kwa ajili ya mabaya. Ametupa utashi ndani mwetu kwa ajili ya mema. Wakati wa Musa akawaambia, nimewawekea mbele yenu uzima na mauti, lakini akasema chagueni uzima mpate kuishi. Nimeweka mbele yenu uzima na mauti, lakini yeye huyo akasema chagueni uzima. Akasema nimeweka mbele yenu baraka na laana, chagueni baraka. Kwa Mungu akatupa utashi ili tuishi kwa kuchagua siku zote, ili Mungu asiwe ni yeye anayetuchagulia au anayetufosi kwenye mambo ya kwake, lakini akatupa uwezo wa sisi kuchagua. Anatupa neno lake tulisikie, lakini ndani yake anatuachia uwezo wa kuchagua kulitii au kutokulitii. Na wakati mwingi tunaweza kuchagua na tumekuwa tukichagua kutokulitii. Haleluya! Yeye anatuambia neno lake, lakini anatuachia ndani mwetu utashi wa kuchagua kulitii au kutokulitii. Na mara nyingi tumechagua kutokulitii. Haleluya! Ametupa neno lake ili tuchague kuliamini au kutokuliamini, na mara kadhaa tumechagua kutokuliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwaka ukiwa unaanza, Mungu aliutaja ni mwaka wa namna gani, na mambo mengi ambayo siwezi kurudia kuyasema. Pasaka ilipokuja akawa kama anahuisha maneno yale yale, akiwa naongelea jinsi ambavyo wana wa Israeli aliwapa majira mapya na kalenda mpya. Akasema mwezi huu ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu na ni mwanzo wa miezi kwenu. Haleluya! Kama Mungu anayezalisha kalenda nyingine ndani ya maisha yao. Na mtu yeyote ambaye anataka kwenda kwenye maisha mengine lazima awe na uchaguzi wa maamuzi ya kuachana na yale. Sisi kwenye mambo yetu ya dhehebu haya, tulipofungua mlango, mtu mmoja, mchungaji mmoja kutoka kuwa mchungaji kwenye dhehebu lingine akaomba kukaribishwa kwenye dhehebu letu. Kuna neno tuliambatanisha tukaandika kwenye mwongozo tukasema, atakapokuja huyu aliyekaribishwa atalazimika kuacha kutenda kazi kwa kutumia mfumo wa huko alikotoka, atalazimika kutumia mfumo wa utendaji wa huko alikohamia. Ndivyo tumeandika hivyo. Sasa kuna wakati tunasikia Mungu anataka afanye mambo mapya kwenye maisha yetu, anataka tuingize kwenye season mpya ya maisha yetu, lakini tafsiri yake ni rahisi. Tafsiri yake ni kwamba waweza kuingia kwenye season mpya na mambo mapya Kuna mambo lazima uyaache. Kuna namna fulani ya kuishi, namna fulani ya mazoea, namna fulani ya kusali, namna fulani ya kuomba, namna fulani ya kuabudu, namna fulani ya kufikiri. Lazima kubali kuibadilisha. Maana kiriba kipya na divai mpya haiwekwi kwenye kiriba cha zamani kakaa, itakipasua. Tunakwenda pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia lugha za namna hiyo zinaongelewa na Mungu, maana yake kuna vitu Mungu anakutaka kubadilisha ili ufiti kwenye kitu kipya Mungu anafanya, vinginevyo huwezi. Haleluya. Kiraka kipya hakiwekwi kwenye vazi kuukuu. Kuna watu wanachoongea. Kiraka kipya hakiwekwi kwenye vazi kuukuu. Huwezi kubaki vile vile, unafanya mambo yale yale, unaamka vile vile, unachelewa ibada vile vile, unatoa vile vile, unaomba vile vile, hutii vile vile, halafu kafikiri kuna majira mapya. Hayawezi kuja, hayawezi kuja. Huwezi kutegemea utendaji mpya wa Mungu kwa lifestyle ile ile, huwezi, haiwezi kuwa. Na halafu tukishaona hatukuona matokeo ya kile tulichosema, tunaanza kudhani lile neno halikuwa limetoka kwa Mungu. Kumbe kuna mambo lilitutaka ambayo hatukuyafanya. Kuna maisha lilitutaka tuyaishi, hatukufanikiwa kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinifungulia Biblia yako Ufunuo, Mwanzo mpaka Ufunuo, uone mahali popote ambapo Mungu amefanya jambo kwa mtu bila kuliwekea mazingira ya inayomtaka mtu kuwajibika. Hata wokovu alisema aaminie asipotee. Maana yake asipoamini anafanyaje? Yaani wokovu ni wa bure, lakini ili mtu aupate ana wajibu unaoitwa kuamini. Yaani hakuna kitu utapata kwa Mungu halafu hakuna wajibu fulani na wewe umefanya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ni ya bure, lakini Biblia inasema yatufundisha kukataa ubaya. Tusipofanya maamuzi ya kukataa ubaya, neema haitatenda kazi kwenye maisha yetu. Neema ni ya bure, lakini haitatenda kazi kama hatutafanya maamuzi ya kukataa ubaya. Haitafanya kazi, hatutaona neema. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kuokoka ni bure, hatulipii. Yesu alishalipia, lakini kuupata pa kuamini. Usipoamini huupati, na ni wa bure. Ni nini utasema? Utasema tu Mungu amesema kitakuwa automatically. Wapi? Nisomee kwenye Biblia yako, popote pale ambapo Mungu amesema tu kinakuwa automatically. Hakuna. Haleluya, haleluya, haleluya. Aliwaponya wote, aliwaambia imani yako imfanyaje? Imekuponya. Kama sio wao, ni wale ndugu waliomleta. Alipoiona imani yao, akamwambia yule kwenye machela, simama, jitwike godoro lako uende. Alipoona imani ya wale watu wamemleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Petro angetembeaje juu ya maji bila kuondoka kwenye mashua? Haleluya, haleluya. Yaani Yesu anatembea juu ya maji. Petro anatamani atembee juu ya maji, lakini hayuko tayari kuondoka kwenye Anatembeaje juu ya maji? Bwana Yesu sasa. Mwambie jirani yako una mashua ambayo lazima utoke uanze kuona miujiza. Yaani muujiza hautatokea na wewe umekaa kwenye mashua hiyo hiyo. Tunakwenda pamoja. Alilazimika kunyanyuka na kuondoa miguu yake kwenye mashua na kukanyaga kwenye maji na kuanza kupiga hatua, ndipo alitembea. Waliogopa wote kutoa miguu hawakutembea juu ya maji. Tunakwenda pamoja. Yaani huwezi kumebaki vile vile halafu ukapokea mambo mapya. Huwezi, hata kama Mungu angeongeaje. Kuna mahali inakutaka utashi wa kwako utende kazi. Kuna mahali panakutaka we ufanye jambo, uchukue hatua fulani, imani yako ingie kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba tusome hapa, halafu tunaomba muda sio mrefu. Luka sura 19 mstari wa 41 mpaka 44. Luka sura 19 mstari wa 41 mpaka mstari wa 44. Biblia inasema alipofika karibu aliona mji akaulilia. Kafanyaje? Akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu, sema kwa sababu, sema hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Haleluya, haleluya. Sikiliza vizuri. Yes, nimesema tunaomba hizi siku tatu kitu kinachoitwa kutambua majira. Huu mwaka 2025 yalikuwa ni majira mengine, lakini kwa masikitiko sana kuna watu watamaliza mwaka hawajagundua kwamba waliingia kwenye majira mengine na hawakugundua kama waliingia kwenye majira mengine, na hakuna kilichotokea kinachoindicate maisha yao waliingia kwenye majira mengine kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hawakutambua majira, hawakutambua majira. Majira akija, watu wanafanya vitu vinaendana na majira. Yesu aliwaambia, ninyi si mnaelewa majira? Yesu akiwa anawaambia watu, wanafunzi, tunatambua majira. Mnajua jua likikaa namna hii, sijui kianga, sijui inafanana hivi, mkiona hivi upepo unaenda hivi, mnasema sasa ni majira ya kufanya kitu gani? Kila majira yakitokea, watu wanajua cha kufanya kwa majira hayo. Tunakwenda pamoja, tunakwenda pamoja. Narudia tena, kila majira yakitokea, watu wanajua cha kufanya kwa majira hayo. Kule nchi za baridi wanaelewa vizuri wakati wa baridi ambao unaleta mpaka barafu kubwa inaganda kila eneo, wanajua kutengeneza electric installation za kutengeneza zile nani joto. Tunakwenda pamoja kwenye nyumba zao, kuhiti nyumba zao. Haleluya! Huwezi kusahau watu wanaandaa masweta yale makubwa makubwa yale ya kuwasaidia kutoka nje. Yaani huwezi kujisahaulisha kwamba majira ya baridi yanakuja, halafu wewe huandai masweta, unakaa na vishati vyako, utakufa. Majira wakulima wanajua wakati wa kupanda maharage wanaelewa ni huu, Na wakati wa kupanda ulezi wanaelewa ni majira gani, wanajua majira na nini kifanyike ndani ya majira. Inakuwaje wana wa ufalme hawajui kwamba majira yakibadilika yanaambatana na vitu vya kufanya kwa majira husika? Kwa nini wana wa ufalme hawatambuaji kwamba majira fulani yakija kuna mambo ya kufanya yanayoendana na majira hayo? Jina la Yesu libarikiwe. Nini kinawapata watu wa Mungu? Hawajui Mungu akibadilisha majira, maana yake wabadilishia mambo ya kufanya ili waendane na hayo majira. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu, tunakwenda pamoja. Hakuna majira yanakuja alafu watu wanafanya kazi zile zile. Hawafanyi kazi zile zile kwa majira yote. Kila kazi inabadilika kwa majira. Haleluya. Masika akija watu wanaelewa cha kufanya. Mvuli ikija watu wanaelewa cha kufanya. Kiangazi kikija wakulima wanajua cha kufanya. Ni mavuno. Hawaendi kupanda kiangazi, wanajua hii ni wakati wa mavuno. Wanaandaa magara. Wafanya biashara wanajua majira. Wanajua mida masoko yanapobadilika na bidhaa gani walete. Wanajua kugundua msimu huu bidhaa fulani hapana. Watu unaona wanabadilisha biashara, wanabadilisha bidhaa kwa sababu wanajua majira. Kwa nini kanisa halijuaji majira? Kwa nini watu wa Mungu hawajuaji majira ya kimungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nasema Esther alipoingia kwenye ufalme alichelewa kugundua kwa nini yuko kwenye ufalme. Mordekai akamkumbusha, akamwambia, utanyamazaje wakati huu? Huoni majira? Hujui kwamba ulijia ufalme kwa wakati kama huu? Can't you sense the seasons? Unapoona mambo haya yanatokea, ndiyo nakwambia uko kwenye kiti hicho kwa sababu hii. Act sasa hivi, chukua hatua sasa hivi. Usipochukua hatua wakati huu, akamwambia utaangamia wewe na nyumba ya baba yako, lakini sisi Mungu atatuokoa. Usipoelewa uliingia kwenye ufalme kwa majira na wakati kama huu, ukashindwa kutambua majira, utakufa wewe na nyumba ya baba yako. Sisi tutapona, Mungu atatufanyia wokovu, lakini wewe huwezi kuwa salama. Kwa nini? Umeshindwa kutumia majira. Kwani Sulemani alikuwa haelewi alipoandika kwamba kila jambo lina wakati wake na kuna majira kwa kila kusudi? Sio majira yote na kwa kusudi lile lile, wala sio makusudi yanadumu kwa majira yote. Kila majira yana kusudi, yanatumikia kusudi fulani. Kila kusudi lipo kwa majira fulani. Majira yakipita na hilo kusudi, watu lazima wasensi kwamba kusudi linakuja lingine kwa majira mapya. Hawabaki na mitazamo ile ile wakati majira yanabadilika. Kuna wakati kwa kila jambo. Wakati wa kufa si wakati wa kuzaliwa. Akasema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa, na sio kitu kimoja. Hakuna mtu anaweza kuwa anazaliwa na anakufa muda huo huo kwa namna hiyo hiyo. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Huwezi kuamini kwamba utavuna mahali hukupanda, na ndicho kinachotupata. Huwa tunaamini tunaweza kuvuna kwa sababu unabii umetoka, wakati hatukupanda. Unabii umetoka, unaanza kujiandaa kuvuna, halafu hujapanda. Hata kupanda kuvuna kwa neno la kinabii unatoka umepanda nini?
Anasema waaminini manabii mtafanikiwa. Haleluya! Kwani kuamini nabii ni kufanyaje? Kuamini nabii ni kushika alilosema. Haleluya, ni kutenda kama alivyolisema. Sasa unasemaje unamwamini nabii alafu hutende kama alivyosema? Unaamini nini sasa? Unamwaminije? Ndio imani gani hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kila jambo lina majira yake na kuna wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Wakati wa kufa ni mwingine na kuzaliwa ni mwingine, kucheka ni mwingine na wakati wa kulia ni mwingine. Haleluya, haleluya. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kutawanya na wakati wa kukusanya. Si vyote kwa wakati mmoja. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Nini kilimsaidia kupata double portion of the grace, neema ya Mungu, neema ya roho ya Elia juu ya Elisha? Majira. Anajua huu ni wakati Elia anatwaliwa. Haleluya. Anamwambia baki hapa, mimi naenda mahali fulani. Anamwambia hapana. Kumbe yeye amesha sensi majira, nikipoteza hii ataondoka, sijachukua kitu nachotaka. Haleluya. Nikipoteza umakini hapa, huyu mzee ataondoka, sijachukua. Majira, kutambua majira. Haleluya. Kilichomsaidia Elisha ni hicho, ni kutambua majira. Wakati amekaza kumfuata, manabii wenzake wakamkatisha tamaa, unang'ang'ana bure, huyu anaondoka. Asema na mimi niko nang'ang'ana kwa sababu najua anaondoka. Haleluya. Yaani ukiona nimemng'ang'ania, namng'ang'ania kwa sababu najua anaondoka. Nataka asiniache mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka asiniache bila kitu. Ndio maana mng'ang'ania. I know the season, najua majira. Ukiona nimekazana kila hapo kanyaga na mimi nakanyaga, anakokaa nakaa hapo, akinyanyuka na mimi nanyanyuka, akitembea natembea, namfuatilia kila mahali. Najua majira, kuna kitu najua nikikosea hapa sikipati. Haleluya! Ilikuwa ni kujua majira. Kwa Yesu alipokuja Yerusalemu, unajua zile story, alikuwa ametoka kule kwao Galilaya, amekuja pitia hapo, kata naingia Yeriko, kakutana jamaa mmoja kipofu, kaomba mahitaji yake, kapewa kuona. Yesu akaingia mjini hapo, akakutana na Zakayo. Hiyo story mnaijua. Zakayo naye akapokea vya kwake, wakaanza kupanda mlima kwenda Yerusalemu, maana Yeriko ni bondeni sana, alafu Yerusalemu ni juu sana. Panda mlima kwenda Yerusalemu, akafika jirani na kijiji kinaitwa Bethania, kulikuwa na eneo linaloitwa Bethfage. Akiwa amefika Bethfage pale, akatuma wanafunzi, nendeni pale mtakuta kuna mwanapunda amefungwa, mfungue mniletee, na mtu akiwauliza mwambieni Bwana na haja naye. Wakaenda kamfungua yule punda, wakatandikia, Yesu akapanda yule punda, watu wakaimba kweli nyimbo nyingi. Wengine wakakasirika, wazuie wasiimbe. Akasema mkiwazuia hawa mawe yataimba. Sasa wakati anasogelea mji sasa, anautazama hivi kwenye mlima Mizeituni, akalia sana, kalia mno, machozi, akaulilia. Nini kinamliza? Ignorance. Ana watu wanaishi kama kesho mambo yataendelea kuwa kama leo, ndicho kilichomuliza. Haleluya. Anaona watu wanaishi kama wameshafika. Anaona kuna watu wanaishi kama hakuna kingine wanataka. Muulize jirani yako, unaelewa haya maneno? Nimeshaokoka, imeshatosha. Yaani anaishi ameokoka, kama hakuna kingine anafanyaje? Anataka.
Akitoka nyumbani Jumapili anavuta shuka mpaka saa 2. Halafu saa 2 ndio anawaza sasa niamke. Akiamka anaanza kwanza kuwasha jiko, chai ipikwe na mikate ifuatwe dukani. Hiyo inaenda saa 3:30. Shamaliza kupiga chai aoge. Hapo hajanyosha nguo za kwenda kanisani. Kimaliza kuoga ndo anatafuta pasi iliko. Saa 5 ndo sasa safari ya kwenda kanisani inaanza. Saa 6 kasoro ndo muona huyo pole pole pole. Yaani huyo alishaokoka, imeshatosha, hakuna kingine anataka. Yaani alishaokoka, imeshatosha, hana kingine anataka. Tunakwenda pamoja? Aliokoka, imetosha, hahitaji kingine tena. Na mkichelewa mkahubiri mkafikisha saa 7, anaanza kukusanya vilivyo vyake. Ibada hii imechelewa, kumbe amekuja saa 6 kasoro. Mara nyingi tunaomaliza nao mpaka mwisho ni wale tulianza nao asubuhi. Wale wanaotukuta katikati ndio pia wanaowahi kuondoka. Mimi nimeshawatazama. Wale tumeanza nao asubuhi ndio tunamalizaga nao. Lakini wale wanakujaga katikati wanatuondokea katikati hivyo hivyo. Tena msije mkasema mchango mwishoni mwa ibada. Tunachangia semina inakuja wiki ijayo. Bora mchangishe mapema. Na bahati mbaya tena mchangisha mapema hajafika. Mkichangisha mwishoni mwa ibada anakunja mkoba wake safari. Hao walikuja kuokoka, hawataki kingine. Akaulilia, laiti ungejua kwamba kuna nyakati zitakazokuja, si hizi unazoziona. Mambo yatabadilika, mambo yatabadilika. Watakuja maaskari wenye nguvu kuliko wewe, jeshi lenye nguvu litakuzingira, litakuhusuru, litavunja nyumba zote, halitabakiza jiwe juu ya jiwe. Watakuteka wewe na watoto wako, hautabaki na hautakuwepo. Yesu akiwa anaona nyakati hizo, halafu anaona watu wamekaa wamejisahau kana kwamba kesho ni kama leo, alilia, alilia sana, akasema, laiti ungejua yapasayo amani, laiti ungejua saa ya kujiliwa kwa majira ya kujiliwa kwako, lakini yamefichwa machoni pako. Unajua haikuchukua muda. Wale mnaosoma historia, Yesu miaka michache tu kama 30 au pungufu baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, Wayahudi waliasi chini ya serikali ya Rumi. Rumi ilileta jeshi halijawahi kutokea chini ya jemadari mmoja anaitwa Tito. Ilipiga Wayahudi kipigo hawakuwahi kuelewa kwamba wanaweza hata kupigwa namna ile. Walipigwa. Yerusalemu walioijua ikabomolewa yote, hekalu likavunjwa zima zima lote na kila kitu, mpaka leo halijajengwa. Mahali liliwahi kuwepo pana msikiti sasa hivi mpaka leo. Lakini Yesu akiwa anasema maneno hayo, anayaongea kwa uchungu, kwa sababu anaona watu ambao kwenye ufahamu wao hakuna sensi ya kutambua majira. Hawajui tunaishi majira gani na Mungu ana agenda gani wakati huu, hawajui. Hata akiambiwa wako tayari kuelewa. Wanaambiwa Ya Mungu sasa ni hii, connect na hii agenda. Hawako tayari kuelewa. Haleluya! Yesu anatazama namna hiyo, analia machozi. Muda ulifika, kama alikumbuka wanajua wao, kama hawakukumbuka wanajua wao, lakini mji waliupoteza, nchi wakaipoteza, nchi inaitwa Israeli ikafutwa kwenye ramani ya dunia jumla. Warumi wakawafukuza, wakatawanyika, waliosalimika bila kufa wakatoroka, wakaishia Ulaya na wapi na wapi, wakajazana mataifa mengine, nchi ikafutika, haipo, ikakaliwa na watu wengine. Wamekuja kurudi mwaka 1948 juzi juzi hapo, leo wanaitwa wavamizi wanaokalia nchi za wengine kwa mabavu, wakati ilikuwa nchi yao. Yesu akawaambia mngetambua majira ya kujiliwa, hawakumwelewa, wakaipoteza kwa karne karibu 20, wameipata mpaka leo wanaitwa wavamizi, wanakalia nchi ya watu kwa mabavu. Majina kila aina, wengine wanaitwa, wengine waita walowezi wa Kiyahudi, wavamizi, vyovyote vile, wana majina ya kila aina, lakini ni nchi yao walioipoteza kwa hili jambo. Yesu alisema kutotambua wakati wa kujiliwa, majira ya kujiliwa, wakaipoteza. Wanaipigania leo, kila siku ni damu zinamwagika, kila siku ni kufa, kila siku wanakufa wengi, wanapigania nchi yao. Na kuna watu wako serious, wanamaanisha kuwanyang'anya kweli kweli, wala watanii, na wao ni nchi yao, wanaishikilia kwa mtutu wa bunduki iliyokuwa nchi yao. Kwa nini? Yesu aliwaambia mlishindwa kujua saa ya kujiliwa, majira ya kujiliwa. Tusimame. Na naomba tuliombee kanisa na tujiombee. Mungu atutilie ndani mwetu. Sina lugha nzuri, lakini tuseme hivyo hivyo, kutambua majira. Lakini kuna kitu natamani ningekuwa naweza kukibeba kama kilivyo, nikakitoa moyoni mwangu, nikahamishia, nikakupandia moyoni mwako, angalau kanielewa hata nusu, ningeshukuru sana. Ningechukua kitu nikahamisha, nikaweka moyoni mwako, ukaelewa ninachokielewa, angalau hata kwa nusu, ningeshukuru. Inua mikono yako, sema: Mwenyezi Mungu, nitilie ufahamu. E Roho Mtakatifu, nitilie ufahamu. Naomba kila mtu aseme, Roho Mtakatifu, naomba nitilie ufahamu. Roho Mtakatifu, nitilie akili za moyoni. Roho Mtakatifu, nifungue maisha yangu ya rohoni. Roho Mtakatifu, nifungue macho, macho ya nia ya ndani. Naomba unifumbue, naomba unifumbue macho, naomba unifumbue akili, nifumbue ufahamu, nipe kuona, nipe kuona, niwezeshe kuona, niwezeshe kutazama, nitilie uwezo, uwezo wa kuelewa. Unaposema nielewe, unaponena nijue unachokisema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, naomba jioni ya leo ukanivuvie, ukanipe neema ya akili iliyohuishwa, akili iliyohuishwa, akili yenye uhai wa kimungu, katika jina la Yesu. Nipe nguvu, nipe nguvu za kuchukua hatua, nitie nguvu ya imani, nitie nguvu ya imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisaidie kutambua uyatendayo, nitambue Uyanenayo, nitambue majira na nyakati za kuinjiliwa kwangu kama kanisa, katika jina la Yesu. Nisaidie Roho Takatifu, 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 niwezeshe Roho Takatifu, niwezeshe Roho Takatifu, niwezeshe Roho Takatifu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, kila mmoja mimina moyo wako mbele za Bwana, mbele za Bwana, mwambie akusaidie kuweza kuelewa, mwambie akupe kupambanua wa ndani katika jina la Yesu. Rima shakara baba yamashakotoria bagaseka yamashakotoria bagaseke yemandaramondo ya bagasaka.